Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tumeona katika somo lililopita mambo yanayowajibisha mtu kuoga. Basi leo tutaangazia faraidhul ghusli, faradhi za kuoga ama nguzo za kuoga. Ikiwa mtu anataka kuoga josho fulani, basi nguzo zake ni zipi au faradhi zake ni zipi? Faradhi zake ziko tatu. Faradhi ya kwanza ania tu, kwanza mtu aweke nia kwamba anaoga kwa ajili ya kuondoa janaba, au anaoga ili atahiri kutokana na hedhi, au anaoga kwa ajili ya jambo lipi. Kwa hiyo mtu aweke nia, hiyo ni faradhi ama ni nguzo katika nguzo za kuoga. Pili, wa izalatu najasati in kanat ala badanihi, na kuondoa najisi kama mwili wake huo una najisi. Kama kuna najisi mahala katika mwili wako, basi ondoa hiyo najisi, kwani kufanya hivyo ni nguzo ya pili katika nguzo za kuoga. Tatu na ndiyo ya mwisho, wa iswalu lmai ila jamil ashari walbasharati, na kuyafikisha maji kwenye ngozi yote, kwenye mwili wote, kwenye nywele zote na ngozi yote. Hakikisha maji yamefika katika kila kona ya mwili wako. Haya matatu yakitimia, utakuwa umetimiza faradhi ama nguzo za kuoga, na uogaji wako huu utakuwa umekutwaharisha na hicho ulichokusudia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.